Ehe. Na kweli mwenzangu, maana kule mzee naye kahamisha yale majiwe yako, tungekaa kule mwenzangu.
Jamani, njoo tu tukae hapa.
Hapo eti. Panatosha hapa jali.
Au kaa kwa pale.
Kwa hapo eti.
Nipe habari.
Safi shoga.
Za huko toka
Shoga yangu. Jua tupu tu hapa. Nchi yako.
Naona umevaa kofia ya mume wa Sufi. Unachokitafuta utakipata.
Nimeambia niazime, maana unajua hapa kwenye nywele zangu zile zilizonyonyoka shoga yangu, siwezi kutembea bila kofia.
Lazima kofia ya mume wa mtu. Are you serious?
Seriously. Uzuri alikuwa yuko na mke wake.
Ehe, niambie sasa.
Poa.
Nikupe umbea sasa.
Nipe mama. Maana wewe uishiwagi umbea wewe.
Umemwona yule kaka mgeni mgeni amekuja ana bridge bridge hivi ametoka zake da.
Yupi?
Anaitwa Devi.
Ah, si yule kaka mmoja hivi yuko hapa sana. Sawa. Ehe, kafanya nini?
Ehe, sasa nimempa maufundi.
Ehe.
Nimempa maufundi mtoto wa Kinyaru.
Ehe.
Ha, nimempindukia huku, nimempindukia huku.
Ehe.
Mara nimemgeuza hivi, mara nimemgeuka kama kambale. Hafurukuti.
Sema koma shoga.
Yaani kafika.
Kama kawaida yako.
Kanitajia hadi namba ya siri ya benki.
Wewe.
Kaniambia mama ukitaka kusuka kachomoe. Ukitaka pamba kali mama kachomoe.
Ehe.
Nimemkoleza mtoto kakutana na vitu hot. Vitu vya moto moto.
Nakukubali shoga yangu.
Yaani hapa hafurukuti.
Nakubali.
Akiniona tu anachanganyikiwa.
Na ujanja wake ule mimi ninaomjua.
Kazunguka Dar es Salaam huko kaja kugota kwa mtoto wa kiporipori porini huko, kasema da vyote. Da ni kwa siri mimi. Wanawake wa da hawajui kitu. Nakwambia kanimwagia misifa, nakwambia kaniambia mtoto na miuno, miuno, miuno. Aise kaniambia niko hivi.
Hatari.
Yaani ladha yangu haieleweki. Kitunguu saumu, kitunguu maji, sijui matembele, yani mchanganyiko.
Yote yako hayo.
Mchanganyiko, yani haelewi anakula nini. Hapa kaniambia mwisho wa mwezi huu tunasafiri, ananipeleka kwa baba yake Uhayani Bukoba.
Kweli? Basi umemweza, lakini mbona yule kaka mimi namuonaga mstaarabu sana.
Mstaarabu kwenye mambo hayo. Kwenye mapenzi hakuna komando, ndo yalomkuta na
Samahani akina dada. Habari zenu?
Shemeji huyo.
Shemeji, mimi naitwa Devi jamani. Sio ndugu zangu.
Si ndio Shem Devi na kujua ndio, wewe si shemeji yangu. Karibu kijiweni shemeji.
Kwa nani tena?
sijui tuambizane.
We, kwa nani tena?
Eh.
Makubwa. Wewe si shemeji yangu kwa shoga yangu hapa.
We dada, we dada, we dada we.
Unajifanya hujui? Shoga yangu vipi tena?
Usitaki kunigombanisha na tourist.
Lecho, wewe umetoka hapa kumsema huyu kaka sasa hivi, mara umempa hivi, umempa kiswaswadu, mara nini? Haya unanigeuka shoga yangu.
Uongo mimi nimekwambia mimi. Kaka msamee huyu, muda mwingine kichwa chake network hela.
Hey.
Jamani sicho kilichonileta, naulizia kwa mzee Mwafilombe hapa.
Pale mbele.
Okay, asanteni.
Pale mbele kakaangu.
Yaani jamani, haya mambo yanazalilisha sana.
Ni pale mbele kaka eh?
Lecho kujiproud kote kule, kumbe huyu kaka mwenyewe hata hakujui shoga yangu. Hata jina hakujui mwenzangu. Hey, jamani ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, nimeamini.
Nilijua.
Kujiproud kote kule, kumbe huna lolote. Muangalie na msura wake ulivyompalama huo. Namjua, nimempa hivi, nimempa hivi, kumbe huna lolote, mwanaume watu hata hakujui kwanza. Nitaka nishangae. Yaani akupendee kifupi nyundo, aniache mimi mrefu mwenzie. Haya nitaka nione ya ajabu haya. Nataka nishangae mwenzangu. Ngoja kwanza nikajaribu bahati yangu nikuonyeshe sisi ambao tunasema ukweli.
Usinifanyie hivyo.